Pata baraka, tunyakue baraka kwa wimbo wake Milka Peter, tubarikiwe maeneo ya YouTube channel.
Bwana Yesu, nina ujasiri kunena na hali yako, atakuokoa maishani. Anaweza mambo yote, anaweza mambo yote.
Wimbo wake Anaweza, enda maeneo ya YouTube, subscribe, share, endelea kucomment, wewe ni wetu, tunakupenda.
Hakuna Mungu kama yeye.
Church, are you aware of that?
Kanisa, mnajua juu ya hiyo?
You think they go for that battle when they are happy?
Nafikiria wanaenda hizo vita wakiwa wamefurahi tu,
They package themselves with bulletproofs,
wanajivalisha na vizuizi vya risasi, wanajipanga na marisasi, wanabeba bunduki zao, kila kitu ni mzito.
they package with bullets, carry the guns. Everything is heavy on them. The helmets, the shoes are heavy.
Pia iko helmet, ya viatu ni mzito,
But we are at peace. We are seeing our soldiers are taking, I mean, they are taking charge of us.
na tunaona kwamba askari wanatushughulikia.
Praise the name of the Lord.
Na Bwana asifiwe.
And yet when they go, they even expect death.
Wanaenda wengine wanatarajia hata mauti, wengine wanaweza kufa.
Some of them can die. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana asifiwe.
So when you are wounded because of a certain and a particular pain, it does not qualify for your end.
Wakati wamekudhuru kwa sababu ya uchungu fulani, ya haikufaulishi kuingia mwisho wako.
Sometimes it's the beginning of the matter.
Wakati mwingine ni mwanzo wa swala,
The matters that it matters.
swala ambalo ni muhimu,
That matters that it matters.
hilo linalotajika.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
So accept the process slowly by slowly. You will see the mighty touch of the Holy Spirit.
Kubali hatua polepole, utaona mguso mkuu.
Number 6, wandering.
Ya sita,
Being at one point for a long period of time.
kuhangaika na kuwa mahali pamoja muda mrefu.
You remember the story of the children of Israel.
Kumbuka historia ya wana wa Israeli,
They were moving into the promised land.
walikuwa wanaelekea nchi ya ahadi.
But it reached at a particular moment, they were wandering in the wilderness.
Ikafika wakati fulani walikuwa wanazunguka tu jangwani,
They could not see the exit of where they were to go.
hawangeona njia ya kutokea kule walikuwa wanaenda, walikuwa wanazunguka tu jangwani.
They were wandering in the wilderness. Some of us have been wandering for a period of time.
Wengine wetu tumekuwa tukihangaika muda kitambo.
Signs of wandering, no spiritual growth.
Ishara za kuhangaika, hakuna kukua kiroho, hakuna cha kujifunza kwako.
Nothing much we can learn from you. You are stagnant in one place at a very long period of time.
Umekwama mahali pamoja muda mrefu.
Whatever you pursue, you will win today in the name of Jesus.
Kile unakitafuta utaishinda leo, utaipata kwa jina la Yesu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Now we are reading from Isaiah chapter 40, verse 30 to 31.
Tunasoma Isaia tunapomalizia.
As we wind up. Hallelujah. Open your Bibles, Isaiah.
Tufungue Biblia zetu katika Isaya.
Isaiah chapter 40,
Isaya mlango wa 40, 30 na 31.
verse 30 to 31. The Bible says, even the youths shall faint and be weary, and the young men shall utterly fall.
Biblia inasema
But they that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount higher with wings as eagles. They shall run and not be weary, and they shall walk and not faint.
Isaya 40, 30, 31, hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. Mstari wa 31, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Praise the name of the Lord.
Na Bwana asifiwe.
Psalms 130, verse 5 to 7.
Zaburi 130, 1 hadi 7.
I wait for the Lord. My soul doth wait, and in his word do I hope. Verse 6. My soul waited for the Lord more than they that watch for the morning. Praise the name of the Lord.
Amina.
If at all youths faint,
Kama vijana watazimia,
if the young men shall utterly fall,
kama vijana waume watakufa, wataanguka chini.
look then at this challenge, that they that wait upon the Lord shall renew their strength.
Waangalie kwa changamoto hii. Wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya.
You are not permitted to grow weary.
Hauruhusiwi kuchoka.
When you access his presence, you are not
Ukipata uwepo wake,
The Bible says he will renew your strength.
Biblia inasema atakupa nguvu mpya.
You shall mount higher and higher like an eagle.
Utapaa juu juu kama tai.
One of the characteristics of an eagle
Mojawapo ya tabia za tai
is that when the wind blows, it is an advantage to it.
ni kwamba wakati upepo ni mkali ni ubora wake.
When the wind is too much, it is an advantage to it.
Upepo ukizidi ni ubora kwake.
That is when it gains much strength and climbs higher and higher.
Hapo ndio anapata nguvu na kupanda juu juu.
It goes higher and higher.
Anapanda juu na juu.
It mounts higher and higher.
Anapanda juu na juu zaidi.
And God is, I mean, He's associating our Christianity life with an eagle.
Mungu analinganisha maisha yetu na tai.
That our life shall be renewed.
Maisha yetu itafanya upya.
Our strength shall be renewed.
Nguvu zetu zitafanywa upya.
You are not permitted to die in the name of Jesus.
Hauruhusiwi kufa kwa jina la Yesu.
Premature death is not your portion in the name of Jesus.
Vifo vya mapema sio sehemu yako kwa jina la Yesu.
You must arise and shine, for the glory has come.
Lazima uinuke ung'ae kwa sababu utukufu wa Bwana umekuja.
We must live to fulfill the purpose that God has created us for.
Lazima tuishi kutimiza kusudi ambalo Mungu ametuitia.
And David says, I wait for the Lord,
Daudi anasema, nilingoja Bwana
and for in his word I hope.
na kwa neno lake ninatumaini.
You know, one thing about the word of God, there are so many promises in this Bible.
Mojawapo juu ya neno la Mungu, kuna ahadi nyingi sana kwa Biblia.
There are so many promises in this Bible.
Kuna ahadi nyingi sana katika Biblia.
One of it, and I love it so much, that God will prepare a table for me.
Mojawapo naipenda sana, Mungu ataniandalia meza.
God will prepare a table for me.
Mungu ataniandalia meza.
It is not a discussion matter.
Sio tu la kuzungumzia, swala la kujadili.
Do you understand when God says he will prepare a table for you?
Je, waelewa Mungu akisema nitakuandalia meza?
Maybe you are asking yourself now, how will it be?
Pengine unajiuliza sasa, itakuwaje?
With one cloth I'm having every Sunday,
Nguo moja navaa kila Jumapili hii,
with this 5,000 that I'm being paid in that supermarket,
na hii 5,000 nalipwa kwenye duka hii ya jumla,
with the simple thing I'm doing now, hustling with my family.
na hichi kitu kidogo nakifanya tu,
It doesn't matter your situation.
haijalishi hiyo hali yako.
When you believe in the word of God, when you believe in the word of God, that one day you will sit with kings and queens and dine with them in the same table.
Unapoliamini neno la Mungu, unapoamini kazi ya Mungu, siku moja utaketi na wafalme na utakula pamoja na wao kwa meza moja.
Hallelujah!
Haleluya!
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
I was born in a very humble background.
Nilizaliwa kwa familia ya chini sana.
Though many assume that I'm from a very rich family.
Wengine wanafikiria nilitoka familia tajiri sana.
But this God we serve, I always say I'm an example of a woman who used to borrow a good dress so that I can go and present myself well in that choir.
Lakini huyu Mungu tunayemtumikia, mimi ni mmoja wa dada, ningeomba mtu nguo nzuri ili niende nionekane vizuri kwa kwaya.
I could borrow slippers, ne?
Ningeomba champali,
And I go and just say, praise God.
ningeenda keti na kusema Bwana asifiwe.
I could not even dance for the Lord because the cloth may tear.
Singemchezea hata Mungu kwa sababu nguo ya wenyewe itararuka jamani.
The shoes maybe imeshonwa itakatika tena, nani atashona which?
Katika
And my mom could say, nikupate umeenda kuomba. Sasa imagine nikupate umeenda kuomba na hajaninunulia na sina, which one is better?
jana afadhali
So ndio nifunike aibu, heri niombe, nijiime, niende kwa crusade, nirukeruke kidogo isikatike. Na ujue a borrowed cloth can sometimes remove you as a cartoon.
hiyo nguo ya wenyewe.
Pata baraka chungu nzima hapa Jamii Radio, wimbo wake Milka Peter. Usikubali kuachwa nyuma, kwani baraka zote ziko ndani ya gospel. Wimbo wake Milka Peter, maeneo ya YouTube channel. Karibu sasa.